Kwenye taarifa tanzia ni kwamba watu wanane wamefariki na wengine kujeruhiwa katika ajali mbaya iliyohusisha magari sita huko Matauro, eneo la duka moja kando ya barabara kuu ya Narok Suswa katika kaunti ya Narok adhuhuri ya leo. Kulingana na afisa mkuu wa polisi wa Narok Mashariki Samson Rukunga, ajali hiyo ilitokea wakati gurudumu la trela lililokuwa likisafiri kutoka Narok kuelekea Mai Mahiu lilipopasuka, ambapo dereva alishindwa kulidhibiti na kugonga magari mengine likiwemo basi na magari ya kibinafsi.
Hakuna kitu nitaongea saizi hapa.
Mabaki na vifusi vilivyotapakaa ndiyo matokeo ya ajali mbaya iliyotokea chini ya reli ya kisasa kando ya barabara kuu ya Narok kuelekea Mai Mahiu. Ajali hiyo imesababisha vifo vya watu nane. Hii ni ajali ya pili kusababisha vifo vya watu wengi katika muda wa takriban wiki 2. Mkuu wa polisi wa Narok Mashariki Samson Rukunga alisema kuwa dereva alipoteza mwelekeo wa gari lake katika eneo la Nairegie Enkare kabla ya kugonga magari mengine kadhaa na kusababisha vifo vya watu watatu.
This trailer venye ili lose control ikakuja ikapita na Nissan yenye ilikuwa kando yetu ikasonga nayo kabisa. So bahati mbaya zilikuwa mbili, hiyo ingine ikapita ikaenda ndio ikamaliza watu. Actually imegonga gari kama sijui, there are more than three.
Hii trela ilipasulia mguu pale juu ikianza mteremko. Ile ilipasulia mguu kwa ikapoteza control, sasa ikaanza kutembea barabara yote, ndio ikagusa hiyo pasi ilikuwa pale, ikakuja ikafikia Nissan ikarusha kwa shamba huko. Wakati nilisikia hivyo, hata mimi niliona inaingia hapo kwa shamba, nilikuwa hapo nje. Nikajaribu kuangalia vile inakuja nikimbie, lakini nikaona imeangukia pale, ndio ikasiraidi hivyo tu mpaka hapo.
Ningependa kuwahonya na kuwakanya watumiaji wa barabara, madereva wetu. Barabara hii lazima tufuatilie sheria zile zilioko na tu obey traffic rules vile zimewekwa. Avoid overspeeding. Speed inaua. Nenda pole pole, utafika salama. Hakuna haja ukimbie alafu ukose kufika kule uliko unatarajia kwenda.
Muda mfupi baadaye, trela ya pili iliyokuwa ikitoka katika kaunti ya Narok iligongana ana kwa ana na gari aina ya Toyota Prado ambayo ilikuwa ikitoka mwelekeo tofauti. Watu wawili waliokuwa ndani ya gari hilo walifariki papo hapo na watatu walifariki katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Narok.
Trela ilikuwa imetokea huko juu ikakuwa inateremuka na Prado ilikuwa inatoka chini ikipanda. So Prado ikasimama katikati na hii trela ilikuwa ishatawala njia na gari ilikuwa inapanda ingine inateremuka. So hiyo trela ikapita na hiyo Prado ikaiweka kando na ikaingia huko kwa msitu.
Trela hiyo pia ilimgonga mwendesha pikipiki aliyekuwa na abiria wawili na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Polisi wanatoa wito kwa madereva kuzingatia viwango vya vidhibiti mwendo ili kuepusha vifo zaidi. Khalid Abdullahi, Darubini.